Na natamani tuombee taifa letu la Tanzania. Hizi wiki zilizobakia taifa kuingia kwenye uchaguzi ni muhimu sana tukaliombea karibuni kila siku. Na nikuombe uliombee taifa la Tanzania. Liombee taifa letu. Omba kinyume na maadui wote wa taifa, watu ambao wanaweza kusimama kusababisha machafuko kwenye taifa, watu ambao wanaweza kusimama kusababisha kila mambo yasiyofaa kwenye taifa. So unakataa hizo roho. Tunahitaji kuwa na taifa lenye amani, taifa lenye upendo, taifa lisiyogubikwa na mauti. Unajua tunahitaji sana kuomba bila kujali nini au nini. Na nikuombe kama mtu wa Mungu, unapoombea taifa, acha kuwa na mawazo ya kuhisia watu fulani. Tunapokataa hizi roho za mauti, unajua sasa hivi taifa letu liko kwenye kugubikwa. Kwa maana kwa lugha nyingine, kuna watu wanaituhumu serikali kwamba inateka, na kuna serikali nao wanasema hatujui, na kwa kila mtu hajui, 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 kimsingi hawajulikani. Sasa hata hisia, usije ukaungana tu na hisia kusema ni serikali, serikali, kwa hiyo tuliombee nini? Usije ukawa mtu wa namna hiyo, kwa sababu hatuna uhakika. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni vizuri uwe kama mtu wa Mungu ambaye unaomba kutoka moyoni, kwa sababu ili kama wako watu ambao wanavyofanya hivyo vitendo vya mauaji, Mungu akawaumbue kwa namna yoyote. Sasa usije ukawa ni mlokole ambaye unatuhuma na wewe unaanza kutuhumu. Huo moyo usiwe kwako, ukawe na moyo ambao utalipenda taifa lako. Kwa hiyo wewe unavyoomba, omba kama wako maadui ambao wanafanya vitu vibaya kwa ajili ya taifa, haijalishi wako wapi, kokote waliko, ili Mungu akawasambaratishe na akawatoe mbali kabisa na taifa letu la Tanzania, ili taifa letu liendelee kuwa na nini? Na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nakwambia hayo kwa sababu ni mambo ni mengi. Hata juzi tena nimesikia na wengine wanasema CHADEMA ndio wanateka watu. Kwa hiyo sasa hakuna anayejulikana anayeua mwenzake ni nani, hatujui. Tunahitaji tuombe, Mungu atamaliza kila kitu. Twende mbele za Bwana, liombee taifa. Baba yetu na Mungu wetu, tazama ninaomba kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, ukatusaidie Bwana. Taifa lako ni taifa ambalo tumeishi kwa upendo tangu Bwana muasisi wa taifa hili alipotuachia, na viongozi wengi wazuri wamepita mpaka sasa, ambako Bwana tukiwa katika kiongozi wa awamu ya sita hii, Bwana, tunaomba Jehova ile amani, ule upendo uliokuwa pamoja nasi ukaendelee kuwa pamoja nasi, ule ushirika Bwana, mshikamano Jehova. Taifa hili la Tanzania, ninakataa kila roho za mauti kwenye taifa hili katika jina la Yesu. Kila popote ambako Bwana kuna watu ambao wana nia mbaya kwa ajili ya kulichafua taifa kimataifa, kulichafua taifa kwa namna yote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninazuia kwa mamlaka ya jina la Yesu taifa hili tukawe salama e Bwana. Ninakataa roho za umwagaji damu kwenye taifa Bwana, katika jina la Yesu. Roho jemedali za kuchonganisha, roho za chuki baina ya raia e Bwana na viongozi wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, bariki vyombo vyetu vya dola vya ulinzi na usalama Bwana, vikafanye kazi yako sawasawa na mapenzi yako Bwana, vikafanye kazi yako Jehova sawasawa kwa mujibu wa vile ambavyo Mungu umeviweka kwa ajili ya kusababisha amani katika taifa hili. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa Jehova nimeombea vyombo vyote ambao Bwana wa milele umeviweka kwenye taifa hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa Bwana, kati yetu hakuna Jehova Nisi ambaye atazuliwa na roho chafu za mauaji.